Nitaanza na jambo la kwanza. Kumetokea na mauaji ya hovyo katika mgodi wetu wa North Mara. Hapa juzi tumetoka kuzika kijana na miaka 20 na kitu. Tumejaribu kupambana sisi kama viongozi tunaozunguka vijiji 11, tunaona swala kama linakuwa zito. Ni kweli polisi wako pale, tunashirikiana nao kulinda mgodi, maana unatoa fedha nyingi sana serikali kuu, kwenye halmashauri na hata kwenye vijiji vyetu inafika, ni kweli. Lakini unajiuliza kitu kimoja, watu wanaingia 50 pale mgodini kuvamia, kinatokea kifo kimoja. Hivi kati ya watu 50 polisi wanashindwa kukamata hata watu watatu, hata wanne, wakatuonesha bana watu walivamia. Watu 50 wote wanatoka, kinabaki na kifo kimoja pale. Kwa hiyo tunaomba sana, kuanzia mwaka jana mpaka juzi ni vifo karibu 11 vimetokea kwenye vijiji 11 vinavyozunguka mgodi. Kwa hiyo swala linakuwa ni gumu. Mgodi tunaupenda, lakini mambo yanayoendelea tunaomba mtusaidie, tushirikiane nao, amani iweze kuwepo kwenye mgodi pale. Makamu mwenyekiti, jambo la pili ameligusia kidogo diwani pale. Kuna pesa ya CSR inayotolewa mgodini. Ile pesa kweli inatuchanganya kweli kweli. Sisi tunaona kama kanuni haiendani na sheria. Ile pesa mwanzoni wakati tumeingia madarakani 2020, 100% ilikuwa imebaki kwenye vijiji 11 vinavyozunguka mgodi. Lakini kwa mahusiano mazuri, baada ya sisi kuingia madarakani, tukasema hii pesa inapita kwenye baraza la halmashauri, hatuwezi kukaa kule wao wanapitisha hawapati chochote. Tukakubaliana na mbunge, tulifanya kikao pale Ingwe, tukaja mpaka hapa kwenye baraza, tukakubali kutoa 30% ziende halmashauri na kata zingine, 70% tubaki nayo kwenye vijiji 11 wala kuweza kupunguza. Maana ile ni pole kwa jamii inayoathirika pale. Tukawa tumekubaliana 70% mpaka sasa hivi iko kwenye utekelezaji, na 30% ilienda kwenye kata zingine. Lakini mwaka jana mwezi wa 6 tarehe 23 ilikuja kanuni ambayo kwa kweli jamii na wapiga kura wa vijiji 11 wameshindwa kuielewa kabisa. Inaelekeza vijiji vinavyoathirika vijiji 11. Sisi tumeingia tumekuta ni 100%, tukaipunguza ikabaki 70. Kanuni inasema ile vijiji 11 vibaki na 40%. Kwa kweli makamu mwenyekiti, halieleweki kabisa kwenye jamii. Lakini baadhi ya viongozi wanafikiri labda tumelibeba sisi kwa maslahi yetu. Hapana, lile swala halieleweki kabisa. Kwa hiyo tunaomba ulibebe ili makamu mwenyekiti, na kama inawezekana tuma timu yako ili wasikilize wapiga kura. Sisi tukijieleza tunaambiwa tuliwapa, tuliingia kuna 100%, mmepunguza 70, leo mnaacha 40%. Kwa kweli hawatuelewi sana kama viongozi tulioko kwa ile jamii. Kwa hiyo makamu mwenyekiti, tunaomba ulibebe hili uweze kutusaidia jamii inayozunguka vijiji 11 vya mgodi. Asante.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara,
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School,
tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.